Maana wengine wanafikiria kazi ya uwakilishi au ya ubunge ni ajira. Ile sio ajira. Ile ni kazi unaitafuta kutumikia wananchi katika jimbo fulani. Mimi nimekaa miaka 10 katika jimbo la Kitope, na namna nilivyofanya kazi kuwatumikia wananchi, maana nimekuta ile jimbo almost empty. Mimi nikafanya kazi ile ya kuimarisha maskuli, kutafuta maji, kuchimba visima na kadhalika na kadhalika. Mpaka leo kazi nilizozifanya bado hazijafikiwa na wabunge waliokuwepo sasa hivi. Nimejenga matawi, wakati naingia matawi katika jimbo la Kitope ilikuwa matawi 21. Mimi nimejenga yote matawi 21
Matawi ya chama
ya chama. Na matawi ile 21 almost sasa na kujenga nyumba. Lakini matawi yale pale nilipoacha ndo pale pale mpaka leo. Hakuna mwendelezo wote uliofanyika. Lakini tumepata sehemu nyingine kulikuwa hamna kabisa tawi. Sisi wakati tunakwenda kwenye kura ya maoni kutafuta kura za wanachama, tulikuwa tunakaa chini kwenye matawi. Hakuna nyumba, pana bendera tu. Tunakaa chini ya bendera, ndio chama, ndio tawi. Mimi nikaja nilipoingia mimi nikajenga, nikajitahidi nikajenga matawi yote haya. Yote 21. Yale ambayo hayakumalizika tembakiwe hivyo mpaka leo. Kwa hivyo kazi ya uwakilishi, kazi ya ubunge ni kazi ya kutumikia wananchi, sio kazi ya kwenda kutafuta mshahara. Natafuta mshahara sawa, natafuta posho sawa, lakini utumikie kule jimboni ndio utadumu. Lakini kwa kazi yako nakwenda kule kudanganya wananchi tu, hao watakutupa. Kwa mimi nasema kazi ya uwakilishi, kazi ya ubunge au kazi ya uongozi yoyote ile ni kazi ya kutumikia wananchi. Kazi ya kutumikia wananchi, hilo ndio nilikuwa nalo mimi. Ile posho ninayoipata ndio sio yangu, ile ni posho ya wananchi. Watumikie wananchi, unaposaidiwa na serikali, ubunge na baraza la wawakilishi na kusaidia, watumikie wananchi, uwape mambo ambayo hawana, uwape mambo ambayo wanayataka
kwa mshahara wako
kwa mshahara wako.
ndivyo inapaswa kuwa
Ndio siku hizi tu ndio bunge linatoa fedha fulani, wanaita pesa za jimbo. Hizo tunatumia kwenye jimbo, lakini hazitoshi, lazima uongeze na zako.
Zako zile ni zako, zile ni mshahara wako, tunaweza kuwa pia kwenye jimbo.
Vipi?
Mshahara ni wa kwako wewe
Mshahara wako kama mshahara
Ndio.
na familia yako
na familia yako. Sasa familia unawapa tena kwenye jimbo
Ndio. Ndio. Sasa zile hazitoshi. Mfano hapa wanapata nilipoondoka mimi tulikuwa tunapewa shilingi milioni 26
za mfuko wa jimbo.
mfuko wa jimbo.
kwa mwezi au kwa mwaka.
mwezi kwa mwaka.
Wa mwaka. Sasa hazitoshi. Eneo kubwa ile, kila sehemu ina matatizo ya maji. Utatosha mshahara wako peke yake, ile zitatosha peke yake? Lazima uongeze zako. Ndio nikasema kutumikia wananchi. Maana wengine wanaingia kwenye ubunge, uwakilishi kwa kufikiria kwenda kutafuta ajira. Ndio tafuta ajira, ndio maana unapata chochote kidogo. Unapata chochote kidogo cha kutumikia, cha kununua muhogo nyumbani. Lakini vile vile watumikie na wananchi. Hicho hicho mnachopewa kama mshahara wako ugawane na wananchi.